Mwanzo 25 mstari wa 27. Biblia inasema, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Narudia, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu na mwenye kukaa hemani. Tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu mtakatifu, saa imefika tusikilize neno lako. Lakini tokea asubuhi tulikuwa na vipindi hapa. Mungu wetu, tunakushukuru. Tumeonja kama ulivyosema, tuonje tuone. Umetuita kutokea huko, tumekuja hapa sisi tuliotoka Mwenge na wahudumu wetu na wengine wametoka mbali. Wote tumekuja tuonje katika kisima chako. Mfalme wetu, utubariki. Haya ambayo tumeyaanza yakawa ya maana katika maisha yetu na kutusaidia tukawe wanaume wenye tija na kanisa la tija na wanawake wenye tija. Maana hizi siku tatu utatuvuvia. Sasa tutakapoenda kusikia neno lako kuu mchana huu, tunamwombea mchungaji atakaposimama hapa, wewe ukazungumze na sisi kupitia yeye, na maandiko yako haya yakawe baraka tele katika maisha yetu. Tumeomba hata wale watakaosimama kuimba, kwaya itakaposimama kuimba, hata mtu mmoja akisimama kuimba, huduma yoyote ile ambayo itakuwa ikiendelea hapa, tunaikabidhi kwako. Baraka zako na ukubali wako ukawe pamoja na sisi katika jina lako Yesu Kristo. Amen.